One or two words in English. I know that there is an issue which has been mentioned to me that Honorable Tuju has disappeared. But I want to say I need more information to know what is happening. But I would now like to urge the government if to investigate very quickly and let us know what has happened to our son, Honorable Raphael Tuju. This is not, I think it is not good, and it doesn't give us a good image, and I plead with the authorities to investigate this matter and let it be a thing of the past. Jodalawa, an agonu mana erokamano gi mor murwakago, kendo agonu erokamano nyaka jowa moa nyaka loka wa wan kaka gi jondhiwa omiya nyaka kom. Koro jodala duto te aneno korwaka, josakwa orwaka te, maneno ka josakwa bende obiro ka momiya mich ma margi moa e dhoudi mopogore opogore mag Sakwa. Koro miyo ago erokamano maduong' kendo akawo dhial mudhialago ni akawe maduong' kendo abiro ting'e kadhi kode mbele. Erokamano uru ahinya. Wan wadwa ni jothurwa ok wabi telonu, ok wabi telonu ni waterou e opposition. Ng'ato ka ng'ato machako party mare ochako ga nikech odwa ni mondo odhi e power. Onge ng'ama chako party ni mondo odhi e opposition. Emomiyo an katelo ni jowa, atelo ni jowa ni wadhi gi ang'o? Power. Jowa nyaka bedi ang'ono? Power. Ok wadwar power mar tugo. Wadwa ni jowa mondo oyud dongruok. Dongruok e gima duong' ma nyaka wang'i. To mokwongo ok inyal kelo dongruok kionge gi power. Power ne motelo koro eka dongruok biro. Erokamano. Emomiyo ineno jomoko ok dwar ni mondo wabedie power, gidwa ni wawuogi. Watamre ok wawuogi. Wan walidi jowa to power kendo wabiro negotiate motegno mondo wang'ni sirikal mane wadonjo gi dirisa ni wang'ni mondo wadonj gi.
We have also come into some information that the Honorable Raphael Tuju has gone missing, that there is an allegation and a fear that he may have been abducted last evening because they found his vehicle, they cannot trace him, the phones are off, the family cannot trace him. We gathered here, having consulted with our party leader, Dr. Oburu Odinga, our care and all the elders who are here, we are praying that the Honorable Raphael Tuju will remain safe. And we are urging the police to do all within their power to trace him, and once they do, to protect him. We abhor the possibility that there are people who can abduct somebody in the stature of Honorable Raphael Tuju in this day and age. And I can confirm that we are in communication with the lawyers in Nairobi. We are also leaving to join them and team up and to do everything possible to trace and track the Honorable Raphael Tuju and to make sure that he remains safe.
Hao tu ni viongozi wa chama cha ODM ambao pia ni upande wa Oburu, ambao pia sasa hivi tu wameendelea kutoa speeches za kwao kuhusiana na issue nzima ambao pia inaendelea tu inside the country ya kuhusiana tu na Raphael Tuju kuweza kupotea hapo jana na pia tu kuweza kuwa abducted na pia kuwa arrested hivi leo. Ni vitu ambazo pia zimeenda kwa haraka sana na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wameweza kumlaumu Oburu Odinga kwa kuweza kukaa kimya zaidi kuhusiana na hiyo issue nzima, wakisema tu ya kwamba ingekuwa the former Prime Minister Raila Odinga tayari tu angekuwa ameweza kufika kule, ameweza kutoa speech na ameweza kuhakikisha kwamba Raphael Tuju ameweza kuachiliwa, kitu ambacho pia kimeweza kupressure Oburu Odinga na viongozi wengine wa chama cha ODM kuweza kumconfront William Ruto direct na kuweza kumwambia tu ya kwamba aweze kumwachilia Raphael Tuju ambaye pia kwa kufikia sasa hivi tu yuko ndani, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media kwa sababu Watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria labda upande wa broad based utaweza kunyamazia hiyo issue nzima, lakini wameweza kuwa pressured na baadhi tu ya supporters wa Raila Odinga, wakimwambia tu ya kwamba Oburu Odinga anafaa kuweza kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kuenda kumwangalia Raphael Tuju na kuweza kumpigia William Ruto simu kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kuachiliwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu the last time tuliweza kumuona Gladys Wanga aliweza kufika kule, lakini haikuweza kuzaa matunda kabisa, kwa sababu Raphael Tuju amekuwa akihangaishwa kuhusiana tu na shamba yake ya kule Karen, ambapo pia inasemekana kuna baadhi ya watu kwa serikali wanaitaka sana hiyo shamba ya Raphael Tuju na wanataka kuweza kumnyang'anya, na mtu ambaye pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakipoint finger direct ni kwa William Ruto, wakisema tu ya kwamba ama Oburu Odinga akisema tu ya kwamba issue nzima inafaa kuwa intervene, kwa sababu watu wengi tu zaidi wameweza kuichukulia kama siasa, na sasa hivi tu wameweza kumpoint finger Oburu Odinga kuhakikisha tu ya kwamba ameweza ama Raphael Tuju ameweza kuachiliwa kwa sababu ya uchaguzi ambao pia unakuja huko mbele 2027, kwa sababu kila kitu ambacho pia kinafanyika sasa hivi huenda tu labda kitaweza kufanya Ruto aweze kupata kura ama aweze kupoteza kura. Na ndio maana tu Oburu Odinga ameweza kuhakikisha tu kwamba ameweza kutoa statement ya kwake, asionekane kana kwamba tu ameweza kuacha Raphael Tuju kuendelea kuhangaishwa na serikali kwa sababu tu ya kabila lake, ambao pia watu wengi tu zaidi wameweza kuingiza ukabila wakisema tu ya kwamba anahangaishwa kwa sababu ni Mjaluo tu wa kwanza kuweza kuwa na shamba Karen. Baadhi tu ya watu ambao pia wamekuwa wakitoa statement zao pale katika social media na kuweza kungoja, kwa sababu ni kitu ambacho pia huenda labda kikaleta split kubwa ndani ya broad based, kwa sababu kesi ya Raphael Tuju inaendelea ikiwa ngumu zaidi baada ya kusemekana tu ya kwamba yeye mwenyewe tu aliweza kujiabduct na kuweza kujipoteza, na ndio maana tu serikali imeamua tu kuweza kumshika na kuweza kumweka ndani.